Huu mwaka wengi tuliingia katikati, wakuu wa wilaya wameingia katikati, mwezi wa 7 wa 8, ni kujifunza funza kidogo. Kwa hiyo Januari tunaanza kazi kujenga Mwanza mpya kwa nguvu zote, wote kwa pamoja tunaongeza nguvu na kasi iendelee. Mheshimiwa Rais ametuonyesha hii pesa iliyokuja Mwanza. Nimesoma kumbukumbu za historia za fedha zilizopelekwa kwenye miradi ya serikali. Huu ni mkoa wangu kama mkoa ni mkoa wa tatu. Huko nilipotoka kwanza hakuna dalili hizo, haijawahi kutokea. Na hapa nimeuliza, haijawahi kutokea. Mheshimiwa Rais ametupa pesa ambazo hazijawahi kutokea. Someni historia ya nchi, someni historia ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo, madarasa someni, vyanzo vya mapato tunapambana hapa vieleweki. Kuna halmashauri ikitoa madarasa mawili yakijengwa, mkurugenzi anapongezwa, anapewa cheti. Sasa hapa tumejenga maelfu, mamia, mamia, 985 ni elfu tu approximate, 1000. Kwa Mheshimiwa Rais dhamira yake ni njema na ni ya kimapinduzi. Sasa iwe somo kwetu sisi wasaidizi kwenye maeneo yetu, tuongeze kasi zaidi, uweledi zaidi, uaminifu zaidi, kujituma zaidi, sadaka zaidi. Tusijihurumie. Miongoni mwa sifa mbaya ya kiongozi ni kujihurumia. Kiongozi ni mtu aliyetoka mbele kwa ajili ya wengine wengi, yuko tayari mambo yote magumu yampate yeye kwa ajili ya wengine. Ndiyo sifa ya kiongozi, kusimama kwenye alama zote za hatari kama kuwa mfano, ndiyo kazi ya kiongozi. Ndiyo maana hata kwenye chanjo watu waliogopa wakasema nitakufa, nitakufa nini, amiri jeshi mkuu akachanja. Ilikuwa ni somo la kutaki riski, watu hawaelewi, waonyeshe kwamba hiyo ni njia sahihi. Simama mbele kuwa mfano. Hatuwezi tukarudi nyuma tukawa na vipimo vidogo kama ni kiongozi. Kama tunahitaji matokeo ya kazi kwenye maisha yetu yote kama kiongozi, lazima uwe na sadaka ya kutosha. Kubali. Na kiongozi sio mtu wa kukubalika na kila mtu. Kubalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kubalika kwa kuisimamia haki, hata watu wakupinge, haki itakutetea. Uongozi sio nafasi ya kupata utajiri kwa kuiba, kwa kuiba, kwa kuiba, kwa kutafuta rushwa, kwa kuuza miradi ya serikali, kwa kuhujumu mali ya umma, kwa kudhulumu maskini, kwa kutaka uonekane wewe ni peke yako kuliko mwingine. Hakuna. Wote sisi ni wa Mungu na Mungu tutarudi kwenye majira yetu. Mkuu kuliko wote ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kuwa wanyenyekevu ni jukumu letu sote. Tujue Mungu ametupa kibarua cha muda mfupi duniani. Hapo uliposimama ndio ibada yako iliko hapo. Sio wote ni mashehe au wote ni wachungaji. Hapana. Ila kwa jukumu ulilopewa na ofisi uliyopewa, yuko mtu atatabasamu kwa utumishi wako ukiwa mwema. Hiyo ndio ibada. Wako watu wanapitia vipindi vigumu, hawana mahali pa kula chakula. Kwa ofisi yako na heshima yako, Mungu atatukuzwa kwenye ofisi yako. Wako wagonjwa ambao hawakujua wanaweza kupata afya, majira haya hospitali zimesambazwa, wanamrudishia Allah shukurani kwa sababu ya ujenzi mkubwa wa miradi ya afya. Na ninyi majira yenu yatakuwemo. Kwa mimi niwaombe watumishi wenzangu, tunapokwenda kufunga mwaka huu kwenye kikao hiki cha ushauri, tumchague Mwenyezi Mungu kwanza, mengine yatakuja baadaye. Tukimchagua Mwenyezi Mungu, yeye ndiye atakayetupa nguvu na hekima na maarifa ya kutimiza majukumu yetu vizuri. Na kazi yetu na utumishi wetu ukipita kwenye mikono yake utakuwa salama, na kazi itamrudishia Mungu heshima na utukufu popote pale tulipo. Naomba sana, naomba tushikamane kama wana Mwanza. Mwanza Ubaguzi ni msamiati. Hatuzungumzii dini, hatuzungumzii chama, hatuzungumzii ukabila, hatuzungumzii jinsia, tunazungumzia maendeleo ya Mwanza. Mwanza iliyoungamana, Mwanza yenye mshikamano kwa pamoja, ndio cha msingi hicho. Na tuendelee kulinda hayo ya msingi mno kwenye maisha yetu, kwa sababu familia zetu tumechanganyika. Dini zote zipo kwenye familia zetu, hata vyama vipo kwenye familia zetu, na mengine yote yako kwenye familia zetu. Tuvumiliane, tuelewane, na wakati mwingine tukipita vipindi vigumu tuwe wa kimya. Nimesema tuweke dira ya mwakani kwenda kufanya kazi. Haitakuwa rahisi, ile itawezekana kwa msaada wa Mungu. Naomba nikutie moyo wewe mtumishi ambaye utapitia vipindi vigumu, watu watasema maneno mabaya kuhusu wewe. Jipe moyo. Hata kwenye misahafu walisema mambo mabaya kuhusu Nabii Isa, wakamwita mlevi, anakula na walevi na wanyang'anyi na kila kitu. Akawaambia, heri yenu ninyi watakapowaudhi na kuwasemesha mambo yote mabaya, jueni kwamba Roho wa Bwana yu juu yenu. Akawaambia, ole wenu Mafarisayo, mmezoea kusifiwa mno tu, heshima yenu tayari haina maana. Kwa hiyo katika vipindi vigumu ni vipindi vya neema, ni vipindi vya neema. Mshukuruni Mungu kwenye vipindi vigumu, vinazidi kutupa hekima na maarifa na kuwa wanyenyekevu na kuwa watulivu kabisa. Ofisi yangu iko tayari kuwaunga mkono kwa 100% wote, na ninapatikana kwa namba zangu za simu kwa wananchi wote, na zinakuja, napata jumbe za kutosha. Wakuu wa wilaya wanafahamu, kama simu zao zikiwa on, wakifungua tu data wataona message kutoka kwa mkuu wa mkoa, kwa sababu wananchi wakiniletea habari ya Misungwi tu ataamka nayo mkuu wa wilaya asubuhi. Naomba tupatikane kwa watu, tuwe tunaonekana kwa watu, watutafute kwa njia zote watupate. Sisi ni watumishi. Mtumishi lazima apatikane. Mtumishi hawezi akawa hapatikani, ni shida. Kwa mimi niwatakie baraka za majira haya ya sikukuu, Christmas, msherehekee vizuri pamoja na familia. Mwaka mpya wa 2022, Mungu atupe baraka tuingie vizuri, na tumuombe Mwenyezi Mungu utumishi wetu umrudishie utukufu. Kila mmoja kwa nafasi yake. Kwa pamoja tunaweza tukaleta mabadiliko. Umoja ni nguvu, umoja ni ushindi. Katika nguvu kubwa duniani ni nguvu ya umoja. Kwa hiyo tushikamane pamoja, tusameheane pale inapobidi kusameheana, bila kuwa na sababu yoyote ile ya kutokusameheana. Sisi ni wanadamu, sisi ni wanadamu. Naomba tubebe ujumbe wa msamaha kwa mtu yoyote yule. Kama mwaka huu wa 2021 unafikiria mkuu wa mkoa alikukosea, basi na mimi nakuomba unisamehe. Mimi ninavuka bila kifurushi cha mtu yoyote yule mgongoni cha kutokumsamehe. Tena ninakusamehe hata makosa ambayo bado hujayatenda. Naomba tusameheane, tuwe wepesi wa kutimiza malengo yetu na makusudi yetu. Mungu awabariki familia zenu, msherekee vizuri, awape afya njema. Wagonjwa walioko hospitalini, Mwenyezi Mungu awaponye. Wanaopitia vipindi vya uchungu wakutane na mkono wa Mwenyezi Mungu, awape subira, awape majibu ya mahitaji yao.
Kazi zetu zipate heshima. Mungu amlinde kiongozi wa taifa letu la Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Baraza la Mawaziri, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wasaidizi wake wote, mamlaka wa viongozi wa mahakama, mihimili yote. Mungu alilinde taifa letu hili na alitofautishe, liendelee kuwa ni taifa kubwa lenye heshima duniani. Mungu aulinde mkoa wetu wa Mwanza. Mungu awalinde nyote. Asanteni sana, nimeahirisha, nimefunga kikao.